Mkasa wa Bernard ambao kuna kitu tutaweza kujifunza kutokana na huu mkasa wa Bernard kwa jinsi ambavyo anaelezea namna ambavyo aliweza kuwapoteza watu wake wa karibu, mke wake pamoja na mtoto wake kwa sababu ya ukosefu wa fedha za matibabu. Na ni vizuri zaidi kuweza kujifunza kwamba kuna watu ambao wamewapoteza watu wao karibu kwa sababu ya umaskini. Kwa hiyo kupitia huu mkasa wa Bernard kuna kitu ambacho tutaweza kujifunza kwa jinsi ambavyo Bernard aliweza kuwapoteza watu wake karibu, mtoto wake pamoja na mke wake baada ya kukosa pesa za matibabu. Bernard anasimulia kwamba yeye ni mkazi wa kijijini huko Karatu na kazi yake kubwa ilikuwa yeye ni kwenda mashambani kulima pamoja na mke wake, lakini katika msimu wa mvua mke wake alipata ugonjwa ambao ulipelekea aweze kulazwa, hali ambayo iliweza kupelekea pia na mtoto wake aweze kulazwa. Na kutokana na jinsi ambavyo yeye alikuwa ni mtu ambaye analima, lakini sio kwamba analima mashamba yake, yani alikuwa ni msaidizi katika mashamba ya matajiri. Kwa hiyo alikuwa na fedha kiasi fulani ambacho alikitumia kwa pesa, yaani kwa matibabu ya mwanzoni, na baada pia mtoto wake kuanza kuumwa ilihitajika gharama kubwa sana ambayo Bernard anaelezea kwamba alishindwa kuafford zile gharama za kutibia familia yake, kwamba mke wake pamoja na mtoto wake Rahima. Kwa hiyo hali ambayo ilipelekea madaktari kuweza kumpa muda aweze kutafuta zile pesa ili waweze kumhudumia au kuwahudumia watu wake wa karibu
Na mtoto, kwa sababu ugonjwa ambao alikuwa nao au ugonjwa ambao walikuwa nao mke pamoja na
Hakutonyesha mvua kunatishia wao kukabiliwa na njaa.
Anajishughulisha kila chakula, kula, karanga, lakini mwaka huu anabakisha kila kitu.
mtoto ni kwamba ulikuwa ni ugonjwa ambao ulihitaji kufanyiwa operation. Kwa hiyo hali ambayo iliweza kufanya Bernard aanze kuhangaika kutafuta pesa huku na
Jua kali Mungu kama
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Majengo, Stamili Ibrahim, amekiri kuwepo kwa athari kubwa ya
kule, lakini hakuweza kufanikiwa, na hali ambayo ilipelekea kila alipokuwa anarudi hospitalini madaktari.